Nakuuliza wewe sababu nikikwambia kitu mimi si tushaitwa Serena Hoteli, labda niwaambie tushaitwa Serena Hoteli. Tukakaa mezani kujua Simba yetu na kwendaje. Sio mbali juzi hapa. Hao wote wananipiga mimi, wakina Mzaramo, wakina kina Kisugu, wakina KMZ Wanda, kina Pasi Milioni, wote tuliitwa. Bana akasema nishaurini naendeshaje klabu yangu? Naona kelele zimekuwa nyingi, nakosea wapi? Lakini moja ya sababu alizungumzia yeye mwenyewe kwa kauli yake Salim Abdallah again, kasema tajiri hatoi hela, kwa cha kufanya tuendelee kumsifia mitandaoni, tuendelee kumpamba kwenye magazeti, YouTube na kwenye mitandao ya kijamii ili kumbembeleza atoe hela.
Na maana tajiri naye tatizo.
Haya, wewe unaona hapo kuna kitu hapo?
Tajiri naye tatizo.
Sasa hiyo nakupa mimi hapa Dr. Mo mzee za Cuba. Sasa wewe uko nayo hiyo. Sasa jiulize sasa, kama leo tunatakiwa tumbembeleze tajiri Mo Dewji ndio atoe hela. Tuna timu hapo. Yanga atapata ubingwa karibia unapokuambia atapata ubingwa mara miaka 10, wana maana. Kaka, hii exclusive nakupa. Oh, maana yake tumbembeleze Mo Dewji atoe hela. Ni nzuri. Sasa hivi tuna klabu ina wanachama wengi kama Simba. Kuna haja ya kumbembeleza mwekezaji? Maana yake pia hata katiba yetu ya Simba inatuhukumu iruhusu wawekezaji wawili mpaka watatu ambao wanaweza kuwa na financial muscles kubwa, wakaja kuwekeza hela ndani ya klabu ya Simba, tukasajili vizuri, timu ikapata hela. Mo Dewji hatoi hela. Hivi shikieni kauli. Kama anatoa hela hivi nakuza swali, kama Mo Dewji kwa wote mnamjua Crescentius Magori, mnamjua ni mshauri wa Mo Dewji. Mnajua hivyo? Si mnafahamu hivyo? Hapa katikati peji yake anaandikaje? Nimeongea na Mohamed Dewji Mo, amesema atakubali kutoa pesa za usajili, mambo yote yatakuja na timu itakwenda. Tunakumbuka? Kwa nini sasa alisema kauli hiyo? Tafasiri yake maana yake alikuwa hatoi hela. Kwa tunataka kama anataka kubaki ile klabu atupe hela nyingi za usajili, za uendeshaji wa klabu ili Simba iende mbele. Sio nzuri? Kwa hiyo kama mwekezaji atatoa hela za usajili na uendeshaji wa timu, tutapata wachezaji bora tunawataka, washambuliaji wazuri, center back wazuri, viungo wazuri, timu itafanya vizuri. Lakini timu haiwezi kwenda kwa sababu hakuna pesa hizo.
Na kama alisema Mo hatoi hela, kwa nini hatoi?
Sio nzuri?
Alisema sababu gani?
Haya, mimi binafsi nikachunguza.
Maana ukisema mtu fulani
Unazuri? Nikajiuliza, kwa nini Mohamed Dewji hatoi pesa? Nikajiuliza maswali. Kwa nini Mohamed Dewji hatoi pesa? Labda inawezekana, labda transformation imemchosha, imetumia muda mrefu. Sio nzuri? Labda amekaa miaka 6, transformation haijafika mwisho. Labda kwa sababu kafanyaje? Kachoka. Tunafanyaje? Kama kuna watu watukamisha kwa transformation, ni wakati sasa yeye wakuja hadharani kutuambia, jamani wana Simba, mimi transformation imenichosha, wanaonikwamisha ni hawa hapa, ili sisi wana Simba tukajua kwamba adui yetu ni huyu hapa, ndio sababisha transformation isifike mwisho, tajiri asiweke hela. Ili sasa kuanzia hapo tukaanza kujiendesha kiuchumi, kwa sababu yeye mwenyewe ashakiri kwamba kuna watu wafanye wanamkwamisha. Ndio wakati wake sasa wa kuwataja hao watu ili tujue ni kina nani, kama ni serikali, BMT, kama ni FCC, kama ni wizara au RITA, tujue okay, ni wizara, ni BMT, ni RITA.
Na mrekodi ya swaumu yake imezima.
Hii tumuombe Mama Samia tusaidie bana. Taasisi zako za serikali zinatukwamisha sisi wana Simba.
Yaani yangu nishakata na mrekodi ya swaumu.
Kwa uwezo wako, kwa sababu ni mheshimiwa rais, tupe msaada wako.
Baada ya dakika moja tunamaliza.
Unaona vizuri?
Mohamed, inatosha, inatosha.
Na kama pia ni uongozi tujue kupata hela hizi ambazo sisi tunasema tupewe na nani na mwekezaji.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Kwa mfano, angeingia kwenye eneo la kusajili wanachama wapya. Let's say Tanzania tuko watu milioni 61. Tungesajili wanachama milioni 10 kwa shilingi 30,000, shilingi ngapi?
Hilo ndo neno mjomba, yaani kati ya yote hilo ndo neno.
Ni bilioni 30. Hizo bilioni 30 tusingeweza kusajili wachezaji tunawataka. Leo hapa tunaona watu wakuja uwanjani hapa. Asilimia 95 ya waliokuja uwanjani leo kadi za wanachama wa Simba hawana.
Hawana. Sure.
Na ni wapenzi wa klabu ya Simba. Maana yake eneo hili ni eneo la kimkakati ambalo mwenyekiti Mangungu na watu wake wamekaa kuidhoofisha Simba ili wasiruhusu wanachama wapya kusajiliwa.
Yaani yote uliongea hiyo ndo pointi sasa. Mtu ajui kadi anapataje ajui.
Mnazo na kuza swali. Juzi Yanga kabla siku yao ile ya kukabidhiwa kombe, siku moja wamesajiliwa wanachama 1771. Zidisha mara 29,000 ni milioni 51. Milioni 51 zidisha mara 10, sio milioni 500. Ukimtaka mchezaji mwenye koti kama Pacome umpati. Ukitaka mchezaji mwenye koti kama Aziz Ki umpati. Sisi tumefichwa na vingi, wana Simba wengi hawajui. Sasa ukiwataki uongozi, Wanaanza kuchukia huyu Dr. Mo huyu atumike. Mimi natumika na
Sasa hivi upate maokoto ndio maana unageuka hivi sasa.
Nani akulipa makopo? Nipe ushahidi.
Walikuwa wanasema hivyo watu.
Nipe ushahidi wa kulipa makopo.
Mwanzo walikuwa nao.
Mimi nafanya kazi kwa jasho, mimi professional.
Mo.
Na taasisi yangu pia ya nasimamia wachezaji Dr. Mo Sports Management, unasikia? Ina wachezaji zaidi ya 36 wa ndani, ligi ya ndani na ligi ya nje.
Mo.
Ni mfanya kazi pia.
Viongozi wengi
Sitegemee mtu mimi. Ukiwa nimesafiri nchi nzima nakwenda kwa pesa yangu, narudi kwa pesa yangu.
Mo.
Uliza nakwambia. Kwa hiyo kikubwa
Viongozi wengi wa Simba ambao wamekuwa wakitupiwa lawama wamekuwa ni Murtaza Mangungu na Salim Abdallah Maene Try Again. Lakini hapo kuja kwa Mo Dewji watu wamekuwa wakificha ficha. Na leo hapo umesema hawatoi.
Labda nikwambie ukweli.